Naitwa Nsabi.
Nsabi.
Yeah.
Yaani hata nusu saa haijapita nimeshasahau tayari.
Ah, it's okay. Ni sawa, ni sawa, kawaida tu.
Yeah.
Mi naitwa Lea.
Nakufahamu.
Ah. Mnafahamiana kumbe?
Ah, ni maarufu kiasi chake, alafu pia nishai kuhudhuria baadhi ya event za fashion, namkutaga mara nyingi namsalimia, sema sidhani kama ananikumbuka. Lakini pia mara nyingi nilikuwa napita dukani kwake pale. Mke wangu anadai ana nguo nzuri sana, so shafanya shopping sana dukani kwake. Yeah.
Sasa imekuwa ni vizuri mmekutana hapa.
Yeah, ni kweli kabisa.
Mmekutana hapa kwa mara nyingine na wewe bwana una mke afu mimi hata sijui.
Yeah. Ah, kwa sababu hatukufikia kuongea huko, lakini mke ni naye na nampenda sana.
Sawa. Kevin, kuna nini? Sawa, nakuja.
Sawa, sawa.
Nakuja.
Hamna shida mzee wangu. Shida tutaimiana. Unafanya nini hapa? Eh? Umekuja kufanya nini? Una date na huyu mzee, si ndio?
Wewe inakuhusu nini? Umefuata nini hapa? Kwa nini unapenda kunifuatafuata? Mimi na tumeshaachana au?
Okay.
Unafuata nini hapa?
Si umenifahamu mimi mjinga, si ndio? Mimi ni mjinga. Unadai talaka ili uje kuwa na huyu mzee. Una ushirika naye gani? Una date naye? Sasa sikiliza. Si una date naye huyu mzee? Anatukuta.
Mapenzi yanakupeleka unachanganyikiwa vibaya unajua.
Sikiliza, una biashara. Sasa kumbe unijui. Kumbe wewe unafanya mjinga. Sikiliza. Sawa, nyie mna biashara gani?
Hivi unajua unamjua Nsabi vizuri?
Mna biashara.
Nsabi.
Sasa atatukuta hapa. Kama unamuogopa mimi simuogopi, atatukuta. Niambie ukweli. Niambie ukweli. Mna issue gani? Mna date? Mna biashara gani nyie ya kufanya na mzee? Una date naye, si ndio? Kwa hiyo
Nsabi niache.
sikilize, nisikilize. Kwa hiyo unadai talaka kumbe kwa ajili ya kuja kwa mzee.
Hapana, date naye nini?
Sasa atatukuta hapa. Nataka atukute. Kama wewe si mjanja, nataka atukute. Si mpenzi wako? Atukute katika. Leo umewahi? Kuna paka alipita.
Kuna haja ninyi wawili kubadilishana namba za simu?
Namba. Ya.
Leo ngempatia kijana namba na kijana naye wake nataka shughuli kidogo.
Ya, namba ni muhimu. Muhimu sana. Muda wote unaweza kunipigia tu.
Ni muhimu kila mmoja kuwa na namba ya mwenzie.
Ya, kabisa kabisa.
Tumeshakuwa familia sasa.
Muhimu sana.
So nafikiri maelezo na concept nzima mmeshaifahamu sasa. Kwa hiyo iliyobakia mnipe maandalizi na makadirio yatachukua muda gani.
Kwani bajeti yako ulikuwa umeandaa shilingi ngapi, Mr. Nkwabi?
Lea, swala la budget ninakuachia wewe. Wewe ndio unipe account number nifanye kuingiza pesa umalize shughuli. Eh?
Okay.
Nadhani sasa kijana unaweza ukaenda. Itabakia na Lea. Tutakutana kwenye kikao cha budget.
Manake nitamdumbukizia mihela huyu kwa ajili ya kumaliza kazi.
Si ni kikao cha pamoja mzee wangu, au mtasolve mambo mengine? Kwa sababu kama ulivyosema na majukumu kwenye event ya. So.
Leo niambie tu kwamba ni kiasi gani kinaweza ikakidhi mahitaji yote na makadirio kwa ujumla yakoje yakoje?
Siwezi kudraft haraka haraka, but roughly ukiangalia models, accommodation, transport na vitu vingine inaweza ikafika sio chini ya milioni 100.
Milioni 100 ni pesa nyingi, lakini nitazitoa kwa hasira nilizokuwa nazo. Ni pesa nyingi kweli, na tena nitakuongeza shilingi milioni 20. Hii itakuwa kwa ajili ya tahadhari tu. Nataka tukio linyamazishe Mwanza, lakini liwe level ya 5 star.